Mosey Iyobo ameamua kumjibu Aunty Ezekiel baada ya Aunty Jumatano ya wiki hii kumchana Mose kwamba aache maneno mengi, alee alipe hela za matunzo ya mtoto. Na hii ni baada ya Mose kuhojiwa kwenye kipindi cha Refresh cha Wasafi kuhusiana na kitendo cha Aunty kumpatia zawadi mtoto wao Cookie ya gari aina ya Rumion. So Mose baada ya kuulizwa alisema tu kwamba haamini kuwa kama mtoto wake analipanda hilo gari, na alionyesha kwamba gari sio kitu ambacho pengine ni cha muhimu sana, yeye anampa upendo mtoto wake. So baada ya Aunty kukutana na hicho kipande cha interview, akaenda kucomment kwenye page ya Wasafi kwamba acha maneno mengi, upendo upendo, mtoto atakula upendo, makalio wewe. Sasa akamtusi hivyo. So hii ikaleta maneno mengi sana. And finally Mosey Iyobo amekwenda kwenye page yake ya Instagram na kushare picha hii hapa akiwa na mtoto wake Cookie, alafu akaandika, tupigie tukupunguzie upendo, hasira huleta makunyanzi usoni, swipe left. So unaona sasa anasema kile kile ambacho Aunty alikikejeli kwamba upendo upendo, mtoto atakula upendo, toa hela za matumizi ya mtoto. So kwenye comments hapa nimeona huyu mchekeshaji Saidi Saidi amekuja kuandika, akisikia njaa tunampa poti la upendo. Mose akamwambia hapana, mpeni tairi moja atafune. Mwingine ameandika, mpe mwanao ulichojaliwa mwaya, kama uwezo wa gari huna, wewe lipa zako ada, msosi na matibabu bas, hayo mengine ni misifa tu. Mwingine ameandika, wewe Mose, wanawake du sawa. Mwingine ameandika, kwanza una bahati umezaa na aunty, unapewa hata mtoto wa kupiga naye picha, mie ungepiga picha na huo upendo wako. Mwingine kaandika, mtoto anakula upendo, toa hela wewe. Mwingine kaandika, da, unayopitia kama mimi vile, yani nikipata kutuma hela ya matumizi ya mtoto na kuwa nawaza haitamfikia, wataenda kula na hawala yake. Mwingine kaandika, ukizaa na mwanamke asiyekuwa na akili shida ndio hizi kaka. Mwingine ameandika, fanya kwa uwezo wako baba Cookie, la muhimu ni kuwa mtoto wako anajali na kuona juhudi zako. Mwingine kaandika, mpe mtoto ulichojaliwa, haya mengine yasikubabaishe kabisa. Mwingine kaandika, unajua watu wengi mnashindwa kuelewa, mtu unapozungumzia upendo, ndani ya upendo kuna kujitoa kwa mtoto kumhudumia. Sasa unafikiri utakuwa unamwacha mtoto wake akae na njaa? Huo utakuwa ni upendo? Aliposema anampa upendo mwanae, ndani ya upendo kuna vitu vingi sana. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments hapa kureact kutokana na hiki ambacho Mosey Iyobo amekiandika kama majibu kwa mzazi mwenzake Aunty Ezekiel. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Niambie na wewe unapitia changamoto hizi, ambaye umepata mtoto labda na mwanamke ambaye sasa hivi ana mahusiano mengine ama ameolewa pengine, na wewe mwanaume unahudumia, ama wewe mwanamke una mwanaume wa namna hiyo, hali ikoje huko kwenu? Hapo kwenye sehemu ya comments unaweza ukasema chochote, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.